Wakizungumzia tukio hilo katika mkutano wa kijiji mara baada ya kutafuta mwili wa binti huyo kwa muda mrefu na kuupata, mama mzazi wa binti huyo anasimulia tukio hilo.
Jumanne mtoto wangu alienda shuleni. Mtoto wangu nimemsubiri mpaka usiku, nikasema labda yuko kwa jirani hapa Gidamara. Asubuhi nikatoka asubuhi nikachunguza, nikaenda shuleni kuuliza mwalimu kwamba mtoto wangu jana yuko shuleni, akasema ndio, tumeruhusu mtoto kwenye muda saa 10 yuko shuleni, ila nasikia ameshuka mbugani nyumbani na hajafika. Alhamisi ndio mtoto akapatikana mashambani kwa ajili ya wange.
Wananchi nao wanapaza sauti zao juu ya tukio hilo.
Sasa leo sisi tuna wasiwasi watoto wetu wa sekondari ya Yasea wanaendaje shuleni? Sawa eh? Wanaendaje shuleni? Sisi kama kina mama tunahuzunika, tunawaza 11 tuamke asubuhi tusindikize watoto wetu. Je, tunapomsindikiza huyo mtoto na mimi mama siwezi kubakwa? Kama mtoto niliyemzaa anamrudi mdogo wake, anamrudi na mama yake, je, inakuwaje?
Kuanzia leo sisi wamama hawa tangia jana wamekaa porini, tulikuwa na mimi kule porini mpaka saa 3 usiku wa mama. Kiliko niambie, si kweli? Wamama wamekaa saa 3 usiku porini kule, watu walipozika wakaondoka.
Kwa taarifa si tuliyopata ya huko, mtoto kitu alichofanyiwa ni mbaya sana. Mtoto wetu anaingia hapa kichwani, hata tujui ndo amepigwa, macho ametobolewa. Alafu huku chini kwa walioenda kumuosha wanasema hamna kitu, ila si tulibahatika tu kuona uso kweli. Mtoto wetu amefanyiwa kitendo cha kikatili sana, inatuuma sana jamani.